Hello. Ya, niambie kaka. Bwana safi, mambo anasemaje? Bwana shukrani sana kakangu. Sasa nilikuwa nakwambiaje mkuu? Lile swala letu la biashara. Yes, lile ambalo tulikuwa tumeongea juzi. Yes. Nilikuwa nasema kwamba nilikuwa nimepata milioni 30, lakini katika zile milioni 30 nikawa nimeitoa kwa vijana, lakini sasa nikaona huu mpango siwezi kufanya peke yangu. Yeah, kwa sababu wewe kaka, kama unavyojua wewe kidogo umeshatanua biashara yako na mambo yako kidogo yanaenda sawa. Lakini mimi pia niko na ndugu yangu anaitwa Kidi. Yeah. Yes, nilikuwa na sasa nataka niunganishe hili jambo. Kwa hiyo nikaona kwa ukubwa wetu na ukubwa wako wa biashara bro, tunaweza tukaweka mpango kazi na tukaishi vizuri. Ndiyo bro. Bro, mimi naheshimu sana mawazo yako kwa sababu wewe kaka yangu Mungu amekujalia bwana. Jambo lako limekaa vizuri, Mungu amekubless, kazi zako zinaenda, biashara zimekuwa kubwa, wewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi nikaona siwezi kufanya kazi, basi na kuzungumza na wewe kaka yangu. Kabisa kabisa. Leo jioni. Basi sawa. Mimi leo nitatoka lakini lazima nikuta
Mume wangu. Mume wangu.
Okay, sawa. Yes, hello. Aya, basi poa kaka. Mke wangu?
Mume wangu.
Yes baby.
Kumbe uko huku.
Yeah, niko huku kidogo nilikuwa naongea na masuala yangu ya kibiashara. Niambie mke wangu. Kama kawa?
Safi. Mume wangu, nilikuwa nina wazo.
Kwa mara ya kwanza Lightness ananiambia na wazo. Wazo gani hilo?
Unaonaje hiyo pesa uliopata tukanunua gari? Maana majirani huko nje wanasema sana. Wanasema sisi tuna maisha mazuri lakini hatuna gari.
Lightness.
Abe mume wangu.
Mke wangu. Nataka nikuulize swali. Wewe unaishi kwa ajili ya watu au unaishi maisha yako?
Naishi maisha yangu.
Unaishi maisha yako. Safi sana. Lakini inakuwaje unakuja kuniambia habari za kwamba eti majirani wanasema au watu wanasema kwamba sisi hatuna gari na pesa ambayo tumeipata tuweze kununua gari? Nikajua mke wangu umekuja this time utakuja kuniambia masuala ya kibiashara. Ndani ya miaka miwili mitatu biashara itakuwa imeshatuongezea kitu. Tuna uwezo wa kumiliki hata magari 5, nyumba 9 na vitu vingine. Yaani unakuja kuniambia upumbavu ambao unazungumza sasa hivi? Kwa sababu umeona kuna pesa ndani au ni vipi? Eh? Okay, tumenunua gari. Wafanyakazi tunalipa na magari.
Hapana.
Utakula nyumba.
Hapana.
Yaani umekuwa mjinga kiasi cha kwamba mpaka nashindwa kukuelewa. Au majirani, kama mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu, ningekuwa mimi wewe. Sasa kwa nini unakuja kuzungumza ujinga?
Hapana mume wangu.
Kwa nini unaongea ujinga kama huo?
I'm so sorry my husband.
Sorry for what?
Nimekosea.
Usije karudia upumbavu na ujinga kuniambia kama huo. Okay, tumenunua hilo gari limepata ajali. Utaweza kurudisha hiyo pesa wewe?
Hapana. Nimekosea. Mimi kama mkeo naomba samahani.
Sogea. Nikwambie kitu. Wanasema mtu anapokosea ana uwezo wa kusamehewa kwa sababu ni kosa lake la kwanza, na kukosea ndo kujifunza. Kwa naamini umejifunza kupitia hilo.
Nimejifunza.
Nadhani umeelewa.
Nimekuelewa.
Niambie ulikuwa umeniitia nini?
Na surprise.
Okay, surprise gani hiyo mke wangu?
Utakula ule au utakula kwanza?
Nitakula nile au nitakula chakula kwanza? Mimi nitakula vyote.
Okay.
Nakupenda sana. Lakini pia leo nataka baadaye ujiandae twende swimming.
Wow. Nimemisi.
Nimesema swimming.
Yeah.
Yes, nataka ulipuke. Unajua unavyowakaga mama na mama na unavyopenda maji wewe. Mama kipua.
Nimekuelewa.
Unajua mwanangu, unatuona si wapumbavu. Alafu hii sio fair kabisa. Wewe paka hapo ulipo sasa hivi mipango yote sisi tumefanya. Yaani mifumo yote unapitia mifumo yetu sisi. Unaleta deal, sisi tunaingia front tunafanya kazi. Mambo yanakwenda. Lakini inawezekana sisi tunakuwa hatuna hela afu una hela mwanangu.
Kama juzi nasikia kapiga mchongo na huyu nani huyu Nagwa.
Taarifa tunazo.
Mmepiga hela nyingi kinoma, sisi tumekaa kibwegebwege tu hapa. Alafu mifumo yote unatumia mifumo yetu sisi. Mwanangu, hii sio sawa yani. Yaani sio sawa kabisa. Mimi nimekumind kinoma, nakwambia mwanangu nimekumind.
Kwanza jamani, mimi nimewaelewa. Ndio swala la msingi. Kuelewa nimewaelewa, lakini pia naomba mniwie radhi kwa sababu mimi mwenyewe binadamu. Kweli si mchongo tumepiga. Tulikuwa mtubee. Au sio bwana? Kama tulikuwa wawili tumepiga mchongo, umetikoli tumepiga 70 cash. Baada ya kupiga 70 nimegawana na yule bwana. Lakini mimi hela yangu nimemaliza sababu nishatumbukiza kwenye biashara. Lakini Nagwa mpaka leo ana milioni 35. Hajaigusa. Sio yule mbaili sana yule mchumi. Lakini Nagwa bado hela anayo. Sasa ndugu zangu, mimi kinachoniuma zaidi, kuna mchongo hapa mbele karibu 90 M. Unaelewa? Akishaujua yeye. Na unajua yule kimbelembele, yani kila kitu mkewe, mkewe, unajua zile. Kwa mimi shida yangu kubwa. 30. Si ndio? Mkaipige kwanza. Mkiipiga ule mchongo wa 90, au sio bwana? Nyinyi mnakula robo tatu. Mimi nakula kidogo tu.
Una uhakika ipo?
Anayo. Jana kwenyewe nimeongea naye, bado mzigo uko wapi? Uko ndani. Yule aweki benki wala aweki kwenye mambo ya simu hivi. Mzigo wote uko ndani. Uko ndani. Sasa shida yetu sisi ni hela. Hela hii 35 inakualiwa kama kawaida tunakualua, lakini huo mchongo wa 90 asiujue. Kwa hiyo ili asiujue, msiangalie mke, kimeeleweka, asipone mtu. Hizo zote nyie kuleni, lakini nataka milioni hizi, milioni 5, 30 zote kuleni.
Mwanangu sikia, kiwango alichohitaji kikubwa. Yeye ashatufanya daraja sana kwenye mafanikio yake na ni mwenetu wa faida sana. Kwenye hii hela tuachie sisi na situtoke.
Yaani kifupi mwanangu, sikiliza. Kwenye huu mchongo wewe unakula robo, sisi tunachukua robo tatu. Kwa sababu haiwezekani. Kila siku mwanangu tunapiga kazi sisi, mpunga wote unapita nao wewe.
Ah, babangu.
Mimi nakwambia yani, hiyo mifumo yote unaopita ni mifumo yetu sisi. Unatuambia nini sasa? Wewe hapo unakula milioni 2.
Eh?
Imeisha mwanangu.
Oya. Basi tusifanye tofauti.
Imeisha. Fresh hizi hapa mwanangu.
Yechu.
Poa.
Baridi.
Poa mwanangu, jikatae basi.
Haina noma, eh?
Haina noma.
Wewe jikatae.
Ah, fresh. Naondoka wanangu.
Ah, poa.
Mimi sitaki kuamini kabisa. Sitaki kuamini. Nini kimewapata?
Mimi na wewe hatujui. Mimi na wewe hatujui mke wangu.
Nataka uniambie ukweli.
Na mimi na sijui chochote.
Niambie ukweli. Mimi sitaki kuamini. Hebu niambie ukweli. Jambo gani limewapata?
Mama sijui.
Niambie ukweli, utakuwa unajua.
Hapana.
Utakuwa unajua mume wangu, niambie ukweli.
Mimi sijui chochote.
Hapana, rafiki yangu, shemeji yangu, nini kimewapata? Hebu niambie ukweli.
It's okay. Hata mimi na uchungu vile vile.
Sitaki kuamini.
Na mimi nina uchungu vile vile.
Mimi sitaki kuamini. Sitaki kuamini.
Huo ndio ukweli. Nimeishi hivyo. Moyo wangu unaniuma sana mzee wangu.
Lakini kwa kuwa wale jamaa wanakutafuta, Ishi maisha kama nayoishi mimi. Usirudi mjini, watakuua.
Wewe ni mzee wangu, wewe ni baba yangu, lakini kuna kitu nitakifanya, alafu utajua namaanisha nini.
Kwani usiniambie mapema?